Naitwa Suleiman Faki Haji, mratibu wa elimu ya afya wilaya ya Micheweni. Leo asubuhi tulikuwa na kikao cha kamati ya afya ya wilaya kikiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Micheweni ambaye ndio mwenyekiti wa kamati yetu hii ya afya ya wilaya na wajumbe wengine mbalimbali ambao wamo kwenye hii kamati. Lengo la kikao cha leo ya kamati yetu hii ni kuzungumzia uchanjaji wa chanjo ya Uviko 19 ambayo inaanza leo hii tarehe 21 mwezi wa 12 2022. Mfululizo itakwenda shughuli hiyo ya uchanjaji wa Uviko 19 kwa muda wa wiki mbili. Sasa lengo letu la kukaa pale ni kupanga mipango mikakati ya kuingia kwenye jamii ili kufanikisha zoezi hili la chanjo ya Uviko 19, ukizingatia kwamba baadhi ya shehia za wilaya yetu ya Micheweni bado hatujafikia yale malengo. Kwa mfano kuna shehia ya Kiwewe Mbuyuni, Shanake, Maziwa Ng'ombe, Micheweni mjini Wingwi na Shumba mjini, bado kiwango chake cha uchanjaji kinasuasua. Ndio maana ikaamulika kupitia wafadhili wetu wa UNICEF na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Wizara ya Afya pamoja na kitengo cha elimu ya afya kuamua basi baada ya kupata muongozo huo wa kuchanja tuendelee kuchanja, na zoezi hili litakuwa ni kwa Pemba nzima, kila wilaya wamepangiwa siku 14 za uchanjaji. Na mwenendo huu wa uchanjaji umepelekea kuendelea kufanyika kwa sababu ya mambo mengi yanayojitokeza ambayo yanashabihiana dalili zake watu wanapopata magonjwa ya homa, kifua, mafua, wanapokwenda vituo vyetu vya afya wakisema zile dalili, basi inaonekana kwamba ni miongoni mwa dalili za Uviko 19. Sasa tunatoa angalizo kwa jamii kwamba bado Uviko 19 imo na inaendelea kutusumbua kwenye jamii. Ndio maana mipango ikapangwa ili kuendelea kutoa chanjo ya Uviko 19.
Uongozi ukaona ni bora kwamba tuanze na ile ile timu yetu ya afya ya wilaya kama tunavyoanza kikawaida. Kwa hiyo ikatutaka kwamba tukutane na kamati ya afya ili tueleze kwamba kuna ABC, alafu wao kwa sababu ni kamati itakuwa kuna mawazo tofauti tofauti. Hapa bora tungeanza hivi hapa kwa maana nakusudia kwamba itakuwa tunashauriana. Lakini vile vile kama tunavyojua tuna kiongozi wa wilaya, lakini kwenye ile kamati tuna kiongozi wa shehia, na utekelezaji wa zoezi lenyewe ni chini kabisa kwenye shehia. Kwa hiyo tukiwapata wale viongozi wa shehia watatusaidia wao kujua kwamba au kulingana na ukanda wetu ulivyo, sababu takriban Micheweni imezungukwa na bahari. Kwa hiyo sheha yeye mwenyewe atapendelea zaidi kwamba kulingana na wananchi wangu na shughuli wanazozifanya kwa leo ni bora muje kuanzia saa 6 hivi au kuanzia saa 8 hivi watu ndo mtawapata. Tulichokitaka hapa kwenye timu ni plani ya sheha, kwamba kila sheha kulingana na eneo lake ataplani pamoja na watu wa vituo, sababu vituo vyote tumesema kwamba vitashiriki. Na modality ya kushiriki ni ule muda ambao sheha mwenyewe ataamua kuwepo, kwa sababu vituo vyetu kama tunavyojua watendakazi ni wachache. Kwa hiyo lazima kwanza asubuhi wahudumie watu pale kwanza kabla ya kwenda kwenye outreach. Kwa hiyo lazima kwanza wahudumie watu mpaka saa 6, saa 6 hivi, kama itakuwa wamemaliza ndio watakwenda kwenye outreach, kwa sababu watu ni wachache. Takriban vituo vyetu vyote vinategemea labda mtu mmoja wawili. Kwa hiyo hawezi kuondoka kufunga kituo.
Mingi niseme tu nawashukuruni wajumbe wa kamati yetu hii ya afya ya wilaya, lakini kwa upekee niwashukuru sana wataalamu wetu wa afya kwa juhudi na jitihada zenu mnazozionyesha siku hadi siku kuona wilaya yetu ya Micheweni inabadilika kimaendeleo. Mlete mtu Micheweni, tuibadilishe Micheweni. Kwa hiyo kiukweli niwashukuru sana, lakini chengine kama tulivyosema, tuendelee kushirikiana kila mmoja kwa nafasi yake. Afisa elimu kwa nafasi yako, lakini na maafisa wengine vile vile kwa nafasi zao, ili tuweze kufikia malengo. OCD, kama una wako hawajachanjwa useme vijana waje wahamie, lakini na wengine vile vile kama alivyosema Biasia, tuhamieni kwa walimu, twendeni tukawa na wafanyakazi wengine. Basi baada ya machache niseme kikao chetu hiki tumekihairisha.